Aisha. Aisha.
Naam.
Angalia nani anabisha mlangoni.
Asante.
Ni nani?
Habari yako?
Aisha. Aisha.
Naam mama.
Njoo utoe hizi vitu hapa. Toa hizi vikombe. We, nimesema utoe vikombe. Toa sahani na vikombe.
Pole mama.
Sasa saidia na maji ya kunywa.
Aisha. Aisha. Huyu msichana mbona anisikii? Aisha.
Nakuja.
Ulikuwa unafanya nini huko ndani?
Nilikuwa naosha vyombo.
Wewe unaosha vyombo?
Mm.
Masaa mangapi unaosha vyombo?
Dakika 2 tu.
Huku sikia naita.
Pole.
Hebu karibia, karibia. Hebu. Lete maji hapa. Nenda lete maji. Nenda haraka.
Niwekee koti.
Aisha. Aisha.
Naam mama.
Njoo. Chukua hii koti waweke ndani.
Mke wangu.
Fanya haraka uje chukua hizi zingine.
Nakuja basi.
Haraka. Jibidishe, fanya haraka.
Hivi nakuuliza, mbona unampea msichana wa nyumba koti apeleke bedroom?
Kwani kuna shida? Sina mlipa.
Nimekuuliza hivi, mbona nikikutuma kitu unaita msichana wa nyumba unampeleka bedroom? Kwa nini?
Auoni niko busy na watch hii movie hapa wanaita najiita.
Sasa ni msichana wa nyumba nimeoa ama ni wewe?
Angalia hii kipindi kwanza ndio ujue nitakufanyia venye unataka.
Wacha mambo ya kipindi. Hata hii TV mimi nimenunua na zima. Swali yangu ni mbona unatoa msichana wa nyumba kwa chumba chetu cha kulala?
Sababu namlipa, anapokea mshahara mzuri na anakula. Ndio maana namtuma.
Sasa wewe kazi yako ipi?
Kazi yangu ndio nakwambia ndio bibi sasa. Ndio kusema. Aisha. Aisha.
Naam mama.
Ulikuwa unafanya nini huko ndani?
Nilikuwa naandaa chakula.
Uko tayari?
Naam mama.
Hebu simama hapo mbele na kuona vizuri. Mbona unamkaribia karibia sana mzee wangu?
Pole.
Pole mwenyewe. Ndio andae hiyo chakula. Changu utaniletea hapa. Chake mpelekee huko. Utakulia huko. Changu niletee hapa. Kuna kipindi naangalia hapa.
Sawa mama.
Sitaki kukikosa.
Sawa.
Utaenda huko pia wewe.
Lakini hivi kwa nini mke wangu kila wakati nikimwambia nifanyie kitu kila mara anatuma mfanyikazi wa nyumba? Hadi nikifika mfanyikazi ndiye ananifungulia nyumba. Nikisema nipewe hiki, mfanyikazi ndiye anafanya. Hata inafika mahali mpaka anamtuma kwa chumba chetu cha kulala. Kweli hivi ni vizuri? Bibi yangu ndiye nilimuoa, lakini mfanyikazi amekuwa ni kama ndiye bibi yangu. Hainipendezi kabisa. Nikimuuliza ananiambia anamlipa. Pesa mwenyewe ni mimi natafuta, yeye ndiye anamlipa. Haileti shangwe. Lakini huyo mfanyikazi mwenyewe ni mnyenyekevu, ni mtiifu, yaani ako na heshima, ni mtu ambaye ni msafi, mtu ambaye anajikomiti kwa kazi yake. Hivi sasa si ningekuwa nikikutana na yeye kabla nikutane na mke wangu.